Walinzi wa kibinafsi wanaohudumu katika vituo vya umma kupewa leseni ya kuwa na bunduki imefikaje?
Tangu tubuni mambo ya Private Security Regulation Authority, there is that caption in that authority. But you know, Khalid, I'm telling you something.
Naam.
Huwezi kuchukua bunduki upatie askari yote private guards katika nchi ya Kenya. Utakuwa unaleta insecurity katika nchi ya Kenya.
Kabisa.
Lazima tukue honest to ourselves. But nataka nikueleze hapa KBC. Hapa ni National what? Broadcasting House. Wale ambao wako pale personality professional katika hii ofisi ni watu lazima wakuwe protected. That is why pale kwa gate tuko na AP. Ako na bunduki. Mimi tukipata reform katika private security, mimi sitataka AP ama police officers wa guard kama hapa gate. Hapa ni kuweka bawabu na bunduki angoje wewe. Na hawa AP waende kule Samburu mahali kuna shida.
Naam.
Unasikia vizuri? So kuna kazi zingine ambazo polisi wanaweza kusurrender kudelegate kwa bawabu because ours is to complement. And I want to tell you that as we are talking, kuna tayari bawabu katika nchi ya Kenya wako na bunduki. Na hata incidents za ku misuse haziko. So the most important thing is to train bawabu in a professional manner. Waelewe how to use the tool of trade.
Kabisa.
And the tool of trade haimaanishi tu ya kwamba kila bawabu kila pahali yuko atapatiwa bunduki. Kuna other equipments unaweza tumia katika mambo ya security like communication gadgets. Sio lazima kila mtu akuwe na bunduki. But nataka nikueleze kwamba in that arrangement, because now I'm also an expert kwa mambo ya security.
Naam.
Ile kitu ambayo ita determine nani apewe bunduki ni the magnitude of the assignment. Unanipata vizuri?
Kabisa.
Kama hapa Nairobi University kuna students almost thousands and thousands. Huwezi enda pale kwa gate na rungu. Unafanya biashara gani hapa na rungu? In terms of hii Kenya siku hizi ulimwengu wa mambo ya terrorism. Unanipata vizuri?
Naam.
Kama shopping mall, junction and wherever they are to rivers. Kuna biashara ya rungu hapo? Hapana. So specific assignment, kama tumetrain bawabu vizuri, wachache wale ambao watakuwa trained watapewa nini? Tools of trade. Unanisikia vizuri? Wachache depending upon mahali wanafanya kazi. Kwa mfano wale ambao wanasafirisha pesa, tunaweka Wells Fargo hapo ndani, tunaweka chief OC hapo ndani kwa courier, tena tunaweka polisi wangapi, AP wangapi? Wawili. Hiyo ni poor planning.
Naam.
Yes. Alafu pesa ikipotea, bawabu anashikwa anaenda wapi? Ndani. Na polisi mwenye amekuwa na bunduki anawachilia. That is poor planning. Hii regulation lazima iseme kama ni Wells Fargo ama ni G4S wamepewa pesa kutoa Bungoma inaenda pahali fulani, wakuwe tu na Wells Fargo.
Naam.
Ndio kama kitu kitatokea hakuna blame game.
Kabisa.